Tunataka huyo bwana tunamtaka barabarani, aende kwa mkewe, aende kwa watoto wake. Mi nataka hicho moja, lakini mbili, lazima tushikishe adabu viongozi ambao wanatakiwa wajue mabosi wetu ni wananchi. Kwa maana hiyo,
Mimi swali langu balozi, follow up ni hili: kwa nini mara ya pili nakusikia unazungumzia swala la Lissu kwa mwelekeo wa Nole? Kwa nini unakuwa mgumu kuzungumzia swala la Lissu kwa mwelekeo wa kulazimisha mahakama zifanye kazi yake, ikiwemo kuachana na kutunga sheria katikati ya kesi? Why Nole? Huoni kama Nole ina embrace na inaendelea kuwabeba wahuni watakaofikiri kwamba ni msamaha badala ya haki? Naomba kaka KG and then kaka Polepole.
ngoja nijibu moja kwa moja.
Kulipa tatu
Kwanza nataka ifahamike, unajua kuna namna nyingi ya kutafuta suluhu, kuna namna nyingi za kutafuta suluhu. Mimi nimewambia nataka huyu bwana aachiwe. Natumia lugha hii ili nisijikanganye. Mimi nataka tumuone barabarani. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo kama viongozi wetu Mungu atawaongoza waione njia yoyote ya haraka inavyowezekana, na najua viongozi huzungumza wa mihimili yote. Tunataka huyu bwana tunamtaka barabarani, aende kwa mkewe, aende kwa watoto wake. Mi nataka hicho. Njia tunaweza tukajadili sana, kuna njia nyingi tu, kuna njia zitachukua miaka, kuna njia zitapoteza haki zake nyingine, kuna njia zingine zitakuwa zimesukwa kwa mtaratibu ambao mi nataka huyo bwana aende kwa mkewe. Jamani, si mmenielewa? Hili sio la mjadala. Sasa hizi hatuna an academic discussion hapa. Mimi nataka huyu bwana aende kwa mkewe, end of the story. Then tuingie kwenye mjadala wa kitaifa haraka kabla tujaenda kwenye uchaguzi. Swali la pili.
KG and then Polepole. Mtu wa tatu wa
Haya, asante sana. Ndugu Polepole, habari za leo?
Mungu ni mwema.
Tunafurahi kuongea na wewe.
Asante.
Asante sana. Swali langu ni hili. Ni vizuri kwamba unazungumzia masuala yanayojitokeza ndani ya Chama cha Mapinduzi ambayo yanaonyesha kuna ubadhirifu fulani fulani unafanyika, especially katika masuala ya uchaguzi hayo yaliyofanyika. Hiyo ni kichama. Sasa kuna ndugu zetu wapinzani ambao ni Chadema wanazungumzia no reform no election ambayo inahusu mabadiliko kwa ajili ya taifa zima la Tanzania. Kutokana na maelezo mazuri uliyotoa, inaonekana kabisa kwamba nchi yetu sasa hivi tuko kwenye failed state, failed state. Unaonaje kama kila kitu kingekuwa shut down ili kwamba tukae pamoja kama ulivyosema, tufanye reformu za uchaguzi ambao hata wewe unashuhudia kabisa kwamba uchaguzi ndani ya nchi yetu haujawahi kuwa wa halali. Mfano mizuri, wale ambao walikuwa wanachaguliwa katika chama cha CCM namba 1, 2, 3, anachaguliwa namba 3 ndio anapewa kugombea ubunge. Mifano mingi inayofanana na hiyo na mambo mengine. Unaonaje tukae pamoja, nchi yetu tukae pamoja ili tuweze kufanya reformation za pamoja kwa ajili ya manufaa ya taifa letu lote, ili uchaguzi uwe huru na wa haki, kila mtu afurahie uhuru wake.
Haya. Na
Asante sana.
sasa ndugu yangu, mbona ni kama ama hukunisikia ama umenisikia nusu nusu. Niko very clear kuhusu nini kifanyike sasa kwenda mbele. Very clear. Nafikiri nimezungumza very clear. Nimehangaika kuzunguka na kuwaeleza njia mbalimbali na kwa nini tukikaa nini kifanyike, na nikaeleza hili kwa makundi tofauti tofauti. Nikaeleza kwanza tuwe na uelewa wa pamoja na mwafaka wa kitaifa, tuzungumze. Kabla ya kuzungumza ile bwana afike nyumbani kwake, umenielewa? Akishafika nyumbani kwake sasa tuzungumze wote, tuzungumze wote. Na nikaeleza huko nyuma tumeshawahi kufanya hivyo, na nikasema tukizungumza kama taifa, hakuna taasisi katika nchi hii, chombo cha katika vyombo vyetu, taasisi za dola ambayo haitatambua ya kwamba taifa linazungumza. Nika mention, nikasema Hata ndugu zetu wa Tume Huru ya Uchaguzi wakiona tunazungumza kwa jambo ambalo litakuwa lina tija kwa kazi yao, itakavyowapendeza. Mimi nikaenda mbele kusema usishangae hata ratiba ya uchaguzi tukabadilisha, kwa sababu mwaka 2015 ilikuwa tume ya uchaguzi iliyobadilisha ratiba ya kura ya maoni na ikafanyika kwa mtindo huo. Lakini pia kama kuna kitu fundamental kinachotaka twende tukafanye habari hii ya kitu fulani cha kurekebisha hapa na pale, unajua tukikaa na kuzungumza kila kitu kinawezekana. Huku kwenye katiba inaeleza mazingira fulani fulani, bunge lishavunjwa saa hizi, lakini kuna mazingira inaweza yakatokea yakalazimisha turudi. Kama nchi hii hatusikilizani na kila mtu anakwenda njia yake, unataka uone risasi zinarindima ndio ujue tuna vita. Kwa hiyo yote yale nimeyaeleza vizuri kabisa kama ujumbe wa wahuni nimeuweka leo, halafu nikaeleza mustakabali wa mbele wa nchi yetu na nikaeleza na watu wa CCM namna gani hizo zote ziko connected. Swali la tatu.
Swala la tatu ya Polepole, habari ya saizi.
Nzuri.
Nashukuru sana kwa maelezo yako mengi mazuri na yanayotia moyo. Ukiwa kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 mpaka 20, tulishuhudia serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na John Pombe Magufuli ikimpiga Tundu Antipas Lissu risasi bungeni, kina Belle Saanane walitekwa na watu wengine wengi, na kupora uchaguzi wa 2019 na 2020 kutuletea bunge la ajabu halijawahi kupata kutokea, huu ukiwa kama mwenezi wa CCM. Baada ya 2020 kuendelea, tunaona Tanzania wanatekwa, wanauawa, wanafungwa bila kesi kwa sababu tu ya kuwa wanasiasa wa vyama vya upinzani. Na haya yote yanafanyika kwa faida ya Chama cha Mapinduzi, na wewe ulikuwa ni kati ya watu walioshuhudia hayo yakitokea.
Swali.
Wahuni walikuwepo, wauaji walikuwepo, na kila aina ya madhila yalikuwepo na yapo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ni kwa nini kipindi chote ukiwa una nguvu mlishuhudia na mnajua ni nani watekaji na wauaji, ila mliona ni sawasawa Tanzania kuuawa ili tu Chama cha Mapinduzi kibaki madarakani? Hauoni kwamba uhai wa Mtanzania una umuhimu sana kuliko madaraka ambayo mnatafuta kwa damu? Na je, ni kwa nini kipindi chote hamjawahi kutaka tupate katiba bora, tutafute wauaji na Tanzania iwe kwenye chaguzi za uhuru na za haki? Kinachowakuta leo ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kwa sababu mliua chaguzi huru na za haki. Hamtaweza kupata viongozi bora ndani ya Chama cha Mapinduzi kama hatutaweza kuwa na chaguzi huru na za haki, kwa sababu vyama vya siasa haviongozwi na malaika. Wewe unapiga kura tofauti ama leo ni tofauti wa kiasi gani kuliko huyu Polepole ambaye alishiriki kuzalisha haya yanayotesa leo Tanzania? Asante.
Wacha ulize, endelea kaka Sufu.
Unajua tatizo lenu ninyi mnataka kufahamu watu.
Mimi ndio admin. Acheni, niruhusuni twende. Kaka asante.
Nimemaliza swali langu, nafikiri Polepole amenielewa.
Sasa mi nitaka kutoa ushauri. Unaweza ukayatizama mambo haya kwa mitazamo mingi tofauti. Mimi najaribu kuwa real, najaribu kuwa mhalisia. Ndugu yangu aliyomaliza kuuliza swali ni kama amefanya hukumu, ni haki yake kutoa hukumu, lakini akiwa real tutaweza kupata suluhu. Ukitaka tutafute hukumu bila kupendekeza suluhu, hatupigi hatua. Mimi nitakwambia wakati wa awamu hiyo, muhula huo uliopita, wakati wa uongozi wa Rais Magufuli na Mama Samia, mimi nilitaka kutekwa. Mimi Humphrey Polepole nilikuwa katibu wa itikadi na uenezi, nilitaka kutekwa. Kwa unaweza ukajiuliza, wako watekaji, si ndio? Wanateka watu, ehe, na hata mimi kiongozi wa chama, mjumbe wa kamati kuu, mwenye substantive position, nimetaka kutekwa, na hii habari ipo na inafahamika vizuri tu. Nachotaka kusema hapa, Ukinirudisha nyuma 2015 ukaniuliza nini kilitokea, mimi nitakwambia we did what we did, kwa maana ya kuondoa madhira kwa wananchi na kupambana na wahuni. Kazi haikukamilika. Leo hii na mazingira ya kutokukamilika kwake unayafahamu, ila tuko mimi leo ninazungumza sio kwa sababu nilishiriki kutengeneza matatizo, no, ninazungumza kwa sababu ninahisi nina wajibu wa kuzungumza leo kurekebisha. Ama nilikuwepo jana, nilifanya kazi haikukamilika, leo niko nina uwezo wa kufanya kazi hiyo, nitaifanya kazi hiyo. Na usiseme kwamba nilipokuwa kwenye madaraka sikufanya. Yako mambo mengi makubwa tulifanya, makubwa kabisa, yameweka heshima ya nchi yetu. Hata leo usiseme ni mtu sina kusikilizwa. Mimi ni mtu ni kiongozi, si mdogo. Ndio maana hapa tumekaa watu serious, tunasikilizana kwa maana hii, na nina imani kila mmoja mmoja wetu akisimama tutarekebisha na kufanya hivyo. Ukitaka nijibu very specifically kuhusu sijui chaguzi na vitu kama hivyo, itakuwa mjadala mrefu. Mimi nina opinion moja, liko jambo ambalo nimelikubali, nimeliona, nina kauli moja jana, leo na mpaka kesho. Unaweza kututafuta muda mwingine ukipenda, au nitumie muda huu kufafanua leo tunaposema uchaguzi wa mwaka 2019 na mwaka 2020, kwa nini Chama cha Mapinduzi kilishinda? Sababu kila kitu zilikuwepo sababu fundamental. Ukisikiliza watu watasema kama mtu alikuwa hajajaza jina la kwanza, zinaitwa technicalities kwenye sheria. Kwenye sheria ndio maana tukafanya mabadiliko ya katiba ili technicalities zisiwe msingi wa kufanya uamuzi tunapotoa haki, lakini katiba hatujaipata bado. Na ukizungumza nani alikwamisha katiba, mimi nitakwambia sio CCM. Waliokwamisha katiba ni wahuni, kwa sababu ya udhaifu wa viongozi wachache wa Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana mpaka kesho asubuhi naamini itafika siku moja tutapata katiba nzuri moja, lakini mbili, lazima tushikishe adabu viongozi ambao wanatakiwa wajue mabosi wetu ni wananchi. Kwa maana hiyo, kwa hiyo uniulize mimi leo, nitasema ninatazama jana, natazama leo. We should focus on the future kwa kujifunza jana na leo, na tuko nayo leo hii. Ninapendekeza leo kwenu na kwa viongozi wetu ya kwamba we have an opportunity kuzungumza kama ndugu aliyepita alivyosema, na tunaweza tukapiga hatua kwa maana hiyo. Nashukuru sana. Tanganyika,
Polepole na Fiber hapa hapa kabisa hapa sambamba.
Naona upande ule mwingine, naomba nikwambie kaka Polepole, tuko watu 500, tuko watu 514 hapa.
Fiber, twende kazi.
tutakuwepo na muda, mimi siondoki mpaka muulize maswali, mmetosheka, msiwe na wasiwasi. Tanganyika, karibuni kuuliza swali.
Fiber.
Naomba
Halo, nasikika?
Nasikika? Ndio. Tanganyika, tuendelee.
Yes, unasikika Fiber, endelea.
Okay. Nimekuwa nikikusikia Polepole ukizungumza na kuaddress wana CCM wenzako kuhusiana na mambo yenu ya utamaduni, utaratibu na mila na desturi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Na CCM kama walivyo, tulitegemea watakuvua ubalozi, kitu kilichotokea, na inawezekana pia wakakuvua wanachama, hata sintashangaa. Sasa umejipanga vipi kuanza kuwaaddress wa Tanzania na kuna matatizo tunayo yanayotuzunguka ikiwemo na wewe mwenyewe kama mwanasiasa kujiunga na platform yoyote ikiwemo vyama vya siasa ili uweze kuendeleza cause ya kwako wewe ya kutaka maslahi ya nchi yapewe kipaumbele na uongozi wowote utakaoongoza nchi. Swali la pili, ninaomba utumegee kidogo katika uongozi wa mambo wa Magufuli, ni jinsi gani zile fedha za plea bargain zilichukuliwa na kupelekwa nje China, na ushahidi wa kidocument unaonyesha wahusika wakuu mojawapo ni watu ambao walikuwa na nasaba za kiudugu na Mheshimiwa Magufuli ambao walikuwa serikalini. Asante.
Asante. Ili swali la pili ambalo umelisema, unajua lina fit best mtu wa serikali ndo angeulizwa. Ehe. Kwa hiyo mimi siko kwenye nafasi ya kutolea ufafanuzi, nilikuwa kwenye chama na niliisikia hii kama tuhuma, na nafikiri kama kuna taarifa ya uhakika kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi wa pesa ya serikali, kama liko jambo hilo limekuwa tabled officially, tunaweza tukalizungumza, lakini kama ni hearsay tu ya kwenye corridor, nitakuwa siwatendei haki ambao walikuwa wamesema. Hilo la kwanza. La pili ambalo ndio lilikuwa la kwanza, kwa nini nisiondoke? Mimi sitaondoka CCM kwa sababu, kwa maana ya sasa hivi hawa tutanyooshana humu ndani na tutakaa sawa sawa, tutakaa sawa sawa, na wahakikishia haki na waambieni kama Mungu aishivyo, Chama cha Mapinduzi tutawekana sawa kabla tujaenda kwenye uchaguzi. Sisi ndani ya CCM tunajua na viongozi wetu wanajua kwamba this is in the greater interest ya CCM na nchi yetu ya Tanzania. Kukimbia vita kabla haujakamilisha ushindi ni udhaifu mkubwa sana kwa mpiganaji. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie, shika maneno yangu na ninasema kama Mungu aishivyo, CCM watabadilika na watabadilika katika namna ambavyo umma utasema kweli umebadilika kwa mtindo huu. Tuwe na imani, tuwe na imani. Itakapofika, na nimeshatoa kauli timilifu, itakapofika wameshupaza shingo na mapendekezo tumeyatoa, iko adhabu CCM itaipata, haijawahi kufikiri tangu kuanzishwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Swali lingine.